Video wewe nikupe elimu moja sasa ambayo uielewe.
Ehe.
Na hii bahati mbaya jambo lile limezungumzwa kwenye propaganda tu, limewekwa juu juu kwenye siasa na watu wakapita pita nalo, lakini elimu pana haikutoka.
Mm. Mm. Ndio.
Sisi kama club hatujui ile video ni ya timu gani.
Ndio.
Ni mtu tu aliamua kuivujisha kwa maslahi yake yeye mwenyewe, na hatujui alikuwa anataka kuachieve nini.
Mm. We mwenyewe. Ndio.
Ila kilichonishtua, video ile baada ya kuvujishwa imekuwa na mapokeo hasi kwa wanajamii, kwa umma.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Message ambayo umma umefikishiwa ni kwamba ziko baadhi ya timu zinatumia madawa ya kusisimua misuli kwenye ligi yetu.
Mm. Misuli. Mm.
Nilichotegemea mimi, wenye mamlaka ya ligi kwa maana ya bodi na wasimamizi wa football, kwa sababu jambo lile kwa perception iliyopelekwa ni jambo linalochafua moja kwa moja taswira ya mpira wetu kuanzia level ya ligi mpaka kwenye hatua ya taifa.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Taswira. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Nilitegemea mimi TFF, bodi ya ligi wangekuwa wakali kweli kweli, kuanzia mtu wa kwanza ambaye alisambaza taarifa hiyo, alitakiwa aulizwe taarifa hiyo umeipata wapi, uchunguzi wa kina ufanyike ili hiyo perception ambayo jamii ilipewa iweze kusahihishwa.
Mm. Mm. Ndio. Iweze kusahihishwa.
Sasa nimwambie kuhusu ishu ya sindano.
Mm.
Kwa watu ambao of course wanaingiaga dressing room, wachezaji hawa, kwa nini clubs zinaajiri madaktari?
Mm. Mm.
Ni kwa ajili ya kuwatibia hawa wachezaji wakiwa wamepata injury.
Mm. Ndio.
Na sindano ni miongoni mwa kifaa ambacho unaweza kukitumia kwenye kumtibia mchezaji.
Ndio.
Yaani ingekuwa hivyo madaktari walikuwa wanapewa ndizi na matikiti tu, kwamba wewe mpe ndizi na tikiti basi.
Mm. Imeisha.
Lakini daktari anayechukuliwa kwenye timu ni daktari ambaye muongozo wa TFF na bodi ya ligi umeelekeza kwenye taaluma.
Mm.
Maana yake unamchukua daktari aliyo qualify.
Aliye qualify ndio.
Wewe ukienda hospitali ukiandikiwa sindano, si unaumwa?
Mm. Ndio.
Si unatibiwa na sindano?
Mm.
Watu wanasemaga wewe unaongeza nguvu.
Hapana.
Sasa kwa nini percent? Maana nikasema yani nitegemea bodi ya ligi ingeanza kuminya watu ili umma ambao ulielewa jambo hilo tofauti tulinde.
Waeleze. Mm. Tofauti. Sawa sawa.
Yaani unajua sisi wote hapa tunafanya kipindi cha michezo hapa, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Tunapata mshahara Sheikh.
Ndio.
Sisi tunapata hela zetu hapa.
Eh.
Sisi tunashangilia Yanga.
Ndio.
Kimetuunganisha ni mpira wa miguu.
Ni mpira wa miguu. Sawa sawa.
Tunatakiwa mtu akiuchezea huu mpira wetu tuwe wakali kuulinda ili tulinde maslahi makubwa yanayopatikana kwenye football.
Mm. Mm. Makubwa yanayopatikana kwenye football.